Subscribe Mwananchi Digital.
Madereva wa malori kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania na Burundi waliokwama katika mpaka wa Kenya na Tanzania Holili wameiomba serikali kuwaruhusu kuingia nchini na kuwaruhusu wengine kuendelea na safari zao baada ya kukwama kwa zaidi ya siku 7. Wakizungumza na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira, madereva hao wameeleza namna wanavyopata usumbufu mpakani kutokana na vikwazo vilivyopo katika nchi hizo mbili kufuatia kusambaa kwa ugonjwa wa korona.
Kwa jina naitwa Moses Mayanja. Mayanja, nimetokea Mombasa naelekea Burundi, ni driver wa Burundi na gari yangu ni namba ya Burundi. Tunabeba mzigo wa kwenda nchi ya Burundi. Hapa tuko katika transit. Ndio tumekuta hapa juzi, tukaambiwa tusubiri, kuna utaratibu unafanyika ili tuvuke. Tumesubiri, kuna mkuu wa mkoa na wilaya ndio ataleta uamuzi wa kuendelea au wa kubaki. Kwa hivyo ndio huyu mkutano tumeukuta au umetukuta hapa, na tumeongea na mkubwa, ametueleza mkuu wa mkoa madam, tumemsikiliza na tumemuelewa. Ila kwa sasa hivi kwa sababu tuko wachache na tulitoka Kenya hatuna taarifa hizo, tumemuomba au tunaiomba Jamhuri ya Muungano kwa jumla, kwa sababu tuko watu wachache, turuhusiwe twende, na tutazipeleka taarifa kwa wenzetu, tuwajulishe kuwa bado kuna itilafu kwenye mpaka, magari hayajaruhusiwa kwenda na kupita mpaka nchi zikae wajadiliane kuhusu hilo swala.
Changu sisi ni wafanyabiashara wa Tanzania. Serikali yetu imeruhusu kwamba tufaulishie mizigo hapa No Man's Land, na sasa tumepata taarifa kwamba Wakenya wamekataa mizigo ya Tanzania na sisi turudishe tena Tanzania.
Umekataa.
Sasa sijui hapo tunafanyaje.
Kwa hiyo hawahitaji bidhaa kama mazao ya kilimo, hawahitaji wa Kenya.
Hawahitaji mpaka sasa gari zetu zimezuiliwa pale toka asubuhi, nyanya zinaoza, karoti, machungwa yako pale yanaoza toka asubuhi. Kwa sababu sasa serikali yetu ilivyotangaza kwamba tupeane mizigo hapa, nao sasa hivi wanaleta taarifa kwamba hatutaki.
Pakia mzigo wa machungwa kutoka Muheza kwenda Nairobi. Ina maana tukawa tunapitia boda hii ya Holili. Tulipofika Holili hapa upande wa Tanzania tukapitishwa tukaenda Kenya, upande wa Kenya. Tulipofika upande wa Kenya tukaambiwa haturuhusiwi kupita mpaka tupimwe. Toka tarehe 13 tumepimwa mpaka leo hii majibu yanatoka, naambiwa na corona.
Kwa hatua ya serikali ya mkoa ilivyoamua kuhusiana na wenzetu wa Kenya, hatua ni nzuri. Hata sisi wa Tanzania, maanake madereva wengi wa Tanzania wananyanyasika upande wa pili. Kwa hiyo hata mkuu wa mkoa anapoongea kuhusiana na hatua hii ya serikali, kwa kweli ni nzuri. Wakenya bado wanatunyanyasa sana, hususan hapa mpakani. Hata uruhusiwa hata kuvuka uende upande wa pili wa Taveta. Kwa hiyo serikali kwa kweli tunaipongeza sana kwa uamuzi ambao iliochukua.
Na mnadhani nini kifanyike sasa ili Wakenya nao hatimaye waruhusu smooth movement ya bidhaa?
Wakenya kwa kweli tuseme kwa upande wa Tanzania hapa ni sawa na sokoni, na Wakenya wengi wanategemea chakula, kila kitu kupitia Tanzania. Sasa endapo wanapofunga mpaka, sidhani kwamba wanajifanyia lengo zuri, maana wao bado tu wataendelea kupata mashida. Maana shida wanayopata kwanza, watakosa chakula na kila kitu, na bado wao pia wenyewe wako karantini. Kwa hiyo ningewashauri Wakenya kama Wakenya wajaribu kukaa vizuri, waangalie swala hili la kuwaje.
Hata hivyo, Mghwira ameagiza madereva wote wa malori wa Tanzania waliokwama katika mpaka wa Holili jirani na nchi ya Kenya waingie nchini, huku wengine wa nchi za Burundi na Rwanda wakisubiri taratibu nyingine za kiserikali. Mghwira amesema ili kuondoa sintofahamu katika mipaka hiyo, ni vyema madereva wa Tanzania wanaopeleka bidhaa zao Kenya wakafaulisha bidhaa hizo kwenye malori ya Kenya na nchi ya Kenya wakafaulisha bidhaa hizo kwenye malori ya Tanzania katika mpaka wa Holili ili biashara ziendelee kufanyika.
Kwa hiyo kama sisi tunaona kwamba upande mmoja una maambukizi kuliko upande mwingine, na sisi Tanzania ndio tunaonekana tuna maambukizi kuliko wengine, na sisi tunasema sio vizuri tuwaambukize wengine, lakini biashara kati yetu zinahitajika. Kwa hiyo mzigo wa Mtanzania unatoka Tanzania unakwenda nchi nyingine, uletwe mpaka hapa mpakani, utachukuliwa mpakani, malipo yatafanyikia mpakani, tunamalizana biashara hapa, unarudi nyumbani.
Mzigo umetoka nje ya nchi unakuja kuuchukulia hapa. Kwa hiyo malori yote sasa hivi yenye mizigo ambayo ni ya Mtanzania inahitaji kuingia Tanzania, ama ni ya mtu mwingine lakini mwagizaji ni Mtanzania, alete gari nyingine ije ifaulishe mzigo hapa, gari ya nchi nyingine yoyote isiingie, ili tusiendelee kuharibiana biashara na kuweka mazingira ya kibiashara katika afya ambayo hayahusiani na ambayo yameleta utata mkubwa. Kwa hiyo maneno ni mengi sana tunaweza tukasema, lakini mwisho wa siku tunasema hivi, ili tusiambukizane au tusiendelee kuambukizana na ili biashara zisiharibike, bidhaa zote zinazotoka Tanzania kupelekwa nchi nyingine, wenye bidhaa hizo waje wazichukulie mpakani. Tunatumia hiyo lugha ya kufaulisha, ninyi wafanyabiashara mnaifahamu vizuri. Bidhaa zinazotoka nchi nyingine, hasa hasa kutoka jirani zetu wa Kenya, zitakuja kufaulishiwa hapa. Bidhaa za nchi nyingine licha ya Tanzania na Kenya, lakini zimepitia Kenya zikaja mpaka hapa, wanaohusika watakubaliana kibiashara na kupitia mamlaka zetu za pande zozote zile za nchi. Kwa mfano, kama mzigo huo hauingii hapa, unapitia Tanzania lakini unakwenda nchi nyingine, wenye bidhaa hizo wanaotoka nchi zingine kama Burundi, Rwanda na kadhalika, watawasiliana na wateja wao, watajua namna ya kufanya. Lakini bidhaa ya Mtanzania itatoka Tanzania itakuja kuchukuliwa mpakani. Bidhaa ya Mtanzania iliyoagizwa nje inakuja kwa mpaka huu, itafaulishiwa hapa, itaingia ndani ya nchi.
Subscribe Mwananchi Digital.